Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na tumepata taarifa kutokea mkoani Lindi katika wilaya ya Kilwa ambapo mamia ya wasafiri wamekwama kwa zaidi ya saa 3 kwenye barabara kuu ya Dar es Salaam kuelekea Lindi na Mtwara, maeneo ya Somanga, na hii ni baada ya bomba la gesi kwenye mitambo ya umeme kudaiwa kupasuka na polisi kulazimika kuzuia magari na vyombo vingine vya moto kupita eneo hilo ili kuweza kuepusha madhara ambayo ingeweza kujitokeza. Tumezungumza na baadhi ya mashuhuda kutokea eneo la tukio na wamethibitisha kutokea kwa kadhia hiyo, huku akisema wengine wakati wakiwa kwenye magari baada ya kusikia mlio mkubwa walisimama wakidhani pengine matairi ya gari na pikipiki zao yamepasuka, lakini baadaye waliona moshi mkubwa pamoja na mungurumo, na nini baada ya kuthibitisha wenyewe kwa kujionea kwa macho kwamba bomba limepasuka. Sasa baada ya taarifa hii kusambaa, nikaamua kumtafuta mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai ili kuweza kupata undani wa taarifa hii.
Hapa Kilwa Somanga kuna power station moja ambayo upande mmoja ni TANESCO na upande mmoja ni watu wa TPDC, kwa maana Songas wana mtambo wao wa kupokea gesi kutoka Songosongo na vile kutoka Madimba inakuwa inasafirishwa kwenda Kinyerezi, Dar es Salaam. Sasa katika huu mtambo kulikuwa na matengenezo ya kawaida, overhaul services ya kawaida. Saa 10 mafundi wamemaliza kazi, wakaenda kupumzika Kilwa Masoko. Lakini kabla hajafika Kilwa Masoko, moja ya valve ambayo kwa wameifunga ikafunguka yenyewe, ikapata bursting, ikatoka ile valve, gate valve. Kwa hiyo gesi ikaanza kuruka juu. Mimi nimefika hapa kwenye saa 11. Nimekuta hali hiyo, na of course ni gesi kubwa sana inaruka inafika mpaka barabarani. Kwa hiyo tukasimamisha magari yote yanayokwenda na kurudi kwenye maeneo yote ya hapa Somanga. Na mpaka sasa hivi niko hapa Somanga na gesi bado inatoka, lakini pressure yake imepungua kwa sababu tumekubaliana wafunge hizi gate valve kwenye njia zote kuu tatu. Hii njia inayotoka Songosongo kuleta hapa Somanga imefungwa, na njia ya bomba kutoka Madimba kuja hapa imefungwa, na hapa mbele kutoka Muhoro ambayo iko inapeleka Kinyerezi nayo gate valve zimefungwa zote. Sasa ile pressure ya gesi imezidi kupungua. Nafikiri within saa 1 kutoka sasa hivi tutaruhusu mabasi yote na magari mengine kupita. Tunasubiri tu hii hali izidi kupungua sana, na kwa sababu hii gesi inajichanganya na hewa, izidi nayo kuwa diluted na hewa, kusudi tukiruhusu magari kusitokee tatizo lolote la mlipuko wa moto.
Ndio. Kwa hiyo wastani baada ya saa 1 kutoka sasa,
Baada ya saa 1 kuanzia sasa hivi tutaruhusu magari yote yaendelee na safari.
Okay, lakini hali kwa ujumla ikoje hapo? Maana
Hali iko nzuri, abiria kwenye mabasi yao, magari ya mizigo wako kwenye mabasi yao, magari madogo watu wamekaa wanapumzika, wanazungumza, na hakuna majeruhi yoyote kwa upande wa mafundi wala wananchi wa hapa kijiji wala wasafiri. Tumeicontrol ile hali njema. Sasa tunasubiri tu kwa sababu sasa ni usiku, hali ya hewa inazidi kukua baridi. Hii gesi itakuwa diluted kwa haraka, na ni masuala ya kiufundi, ni technical fault ambayo imejitokeza. Wakati mwingine binadamu huwezi kuizuia, lakini hakuna madhara yoyote kwa watu wala mali zao.